Mane mane ilisababisha nikutoroke. Mane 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 itanirudisha litue wote. Mane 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 ilisababisha nikutoroke. Mane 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 itanirudisha litue wote. Tulinyanyasika tukasurubika, siyo siri kusota nilichoka. Asubuhi mpaka kiza kinafika, tunashinda bila kinywa kufunguka. Nikajiuliza nafanya nini nyumbani, hali ya kuwa sina kitu mfukoni. Nikikucheki una mtoto tumboni, kama nikifa yatalisi nini?
Nawapigia wimbo wangu mmoja unaitwa Mkaja wa Mama. Huu nilitoa mwaka jana, lakini bado sijafanyia video, upo njiani.
Siku zinatembea oh, toka tujibu barua. Oh baby njoo nichukue mkaja wa mama tunatosha eh. Sione kama nasua eh, nipo bize kutafuta majibu ya barua yamenifanya nivute pumzi eh. Siku zinatembea oh, toka tujibu barua. Oh baby njoo nichukue mkaja wa mama tunatosha eh. Nilikwenda salama na ninarudi salama. Mabaya usinifikirie, kama kuna makosa nisamehe. Nilikutana na wengi kwenye kusaka shilingi, kwenye riziki fitina nyingi, hapakosi vijingi. Enyi baba yangu au mama yangu, nyie ndio wakuvira vyangu tena bila majungu. Wanavyosemaga unipe nikupe si kauli ya choyo, bali kupeana muda kufuta mawazo kuikonga mioyo. Oh, oh. Mapenzi inamaanisha mambo, nikikupa usiponipa mapenzi mimi nitakuona choo. My baby baby baby, kwako nimefuata na sipendagi ya uongo mimi, roho itaniumaga utaniboa usiponipa mambo my baby shu.
Jina naitwa Kandewa aka TT4. Mimi niseme tu kwamba ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuwa mwanamuziki na sio kuwa tu msanii tu wa kawaida basi. Umeona, kwa sababu unajua ukiwa tu msanii kama msanii sawa, utakuwa unaweza kuimba, lakini mwisho wa siku baadaye mimi naona muziki mwingi wa zamani mbele kwa utajirudia tu. Umeona? Tutaacha kutumia vifaa vya kompyuta, sijui kabisa tu tunatumia zana za live. Yaani utaenda muziki lazima ubadilike, utumie vifaa live. Sasa ukienda ikifika kwenye geji hiyo mtu unakuwa unachemka. Unashindwa. Mimi ndo nikaamua kuumiza kichwa kwenye kutengeneza gitaa au kuanza kupiga, kujifunza zana kupiga. Umeona? Zana ya kwanza leo nikalia ukaribu mimi ni gitaa. Gitaa mimi nimeanza kujua kutengeneza kabla ya kuanza kujua kupiga. Kwa sababu kodi, melody, sauti najua upatikanaji wake zinapatikana vipi. Umeona? Na kwa kuwa muziki mimi ulianza kuwa kwenye damu zamani sana. Yaani ndoto yangu ilikuwa ni hivyo, nilikuwa natamani kufanya, lakini hivi zana zilikuwa ziko mbali. Lakini yaani zimeanza kunitangulia melody na idea, sauti nini nini zikawa kichwani mwangu. Sasa kipindi cha kwanza ni wakati naanza kujaribu kutengeneza tengeneza hivi vitu nikawa nashindwa kupanga kutengeneza hizi reli. Nilifikiria, yani chukulia tu kwamba gitaa ukiweka nyuzi zile sita kwamba kila uzi unakuwa na sauti yake, reli ni hizi hizi hapa hizi. Ehe, yani hizi hapa hizi ndio sauti. Ndio mpangilio wa sauti. Sasa mimi nilikuwa sijatambua, nilifikiria kwamba nyuzi zile zikiwa sita ndio kila uzi unakuwa na sauti yake. Nikaumiza kichwa siku moja nikakutana na mtaalamu babu mmoja hivi. Akanielekeza sasa, akaniambia usifikiri kwamba hizi sauti tu nyaya hizi ukipanga hivi hivi ndio utakuwa unapata sauti tofauti tofauti, hamna. Hizi ukibonyeza hapo unapata sauti yake, hapo unapata sauti yake. Nikajua aha. Basi sasa ndo nikaanza kukaa sasa kuwa natengeneza kuzitafuta hizi sauti. Ni kweli. Kwa hiyo nikawa kupiga siwezi. Yaani nikawa tu, lakini kutafuta sauti nikawa naweza. Kwamba hapa napata sauti fulani, hapa sauti fulani. Sasa nikawa saa zingine ndo nakaa nikiwa nataka kila siku nikifanya mazoezi kwa yule babu, hebu nijaribu kutengeneza kwanza cha kwangu. Nikatengeneza la kwanza. Nikalikuta safi, nafanya mazoezi vizuri, naimba. Umeona? Nikaja nikatengeneza jingine, akafika mtu bei, kwa sababu hiyo ilikuwa nzuri zaidi, yani nitengeneza kiubora zaidi. Kwa sababu hata hizi head keys nilikuwa nimeziweka za nani za dukani kabisa za Mchina. Nimechukua nikaziweka, sikutengeneza hizo za kienyeji. Lakini baadaye nikanunua la kwangu original. Niliponunua original nikakaa nalo, kuna mchungaji mmoja hivi akatokea akalipenda nikamuuzia. Umeona?
Unauza shilingi ngapi labda?
Hilo nilionunua au niliotengeneza? Nilitengeneza nikaliuza tu 50,000 kwa sababu ilikuwa tu ni mandhari yake ilikuwa chana sana na hili. Umeona? Lakini hilo lilikuwa tu kidogo nimepiga rangi na nini na nini. Na kwa kuwa sikutumia gharama kwa sababu na mimi nilinunua na kwa kuwa mtu alitokea alipenda sana, nikawa nimemuuzia ile. Umeona? Basi baadaye baada ya kuuza lile ambalo nilinunua, mtu akalipenda, mimi nikaona sina cha kifaa cha kufanyia mazoezi, alafu nilikuwa bado nipo kwenye aso kusema nitapata tena kununua kesho, kesho kutwa, au kukaa nitapata muda kukaa tena chini kutengeneza. Nikaona shinka nani, nikakaa kwa muda mrefu sana, nikawa nimesugua sugua tu hivi. Baadaye kidogo nilipokuta kuna majukumu fulani yamenipungua pungua, ndio nikapata muda kuweza kutengeneza jingine la mazoezi. Kwa hiyo hili ni kwa ajili tu ya mazoezi wakati nipo nyumbani. Hili ni lina nyuzi 4 na sio 6. Umeona? Sababu kama nitakuwa nahitaji la nyuzi 6 naweza nikatengeneza pia la nyuzi 6. Lakini kwa sasa hivi ili nikae tu nisiwe na sahau muda mrefu bila kupiga zana na nini, ili naliwaza liwaza ili huwa nafanyia sana mazoezi ya kutosha kama walivyokuwa mmeona hapa. Mziki siwezi kusema kwamba unarudi nyuma. Unarudi nyuma au unasonga mbele, kwa sababu kwamba unaenda kuna kipindi unakuwa yani ni kusimama ndo kunako kuwepo, kwamba unakuwa kama una stop fulani hivi. Kutokana na majukumu ya hapa na pale yanakuwa yanaingiliana. Kwa hiyo unakuwa unasimama. Lakini baadaye unapokuwa unakuja kukaa vizuri kidogo, mambo yakawa yanapungua pungua na nini, nafasi unaiona, basi unakuwa unaendelea. Yaani kurudi nyuma ni kule kwamba unarudi nyuma kwa kiasi kwamba hata kusema baadaye nianze tena, yaani mtu akija kusikia na shangaa huyo nani, lakini mimi huwa naenda saa zingine huwa nasimama kidogo. Watu wakija kusikia sema fulani huyo, umeona? Fulani huyo. Na pia siwezi kusema kwamba narudi nyuma bado sijaenda mbele. Sababu kama ningekuwa nimeenda mbele alafu baadaye narudi nyuma, hapo, lakini sasa hivi mimi nasema tu bado miaka mingi nimefanya kazi na wanasiasa takribani kuanzia mwezi wa nani mwaka 2010. Lakini kwa kipindi kile walikuwa karibu sana na mimi, na tuseme kwamba kwa kipindi kile nilikuwa sana ni mimi tu kwa mkoa wa Lindi au kwa wilaya ya Kilwa. Nilikuwa natumika sehemu tofauti tofauti, Nachingwea wananiita, Wangu wananiita, Liwale na kwenda hivi na hivi. Lakini sasa ile ilikuwa ni kujitolea zaidi kuliko maslahi. Mimi maslahi nilikuwa sijaweka mbele sana kwa sababu kwanza nilikuwa mimi mwenyewe nahitaji supporter. Umeona? Na ilikuwa bado sijafika kipindi cha kusema kukaa mezani na mtu ili bwana kama unanitaka kuna 1 2 3. Hiyo ilikuwa haijafikia hivyo. Kwa hiyo nilikuwa natumia wakati ule kwa kutafuta supporter. Na wao walikuwa wananitumia hivyo kwa matumaini ya kusema kwamba tunakutumia hivi ili baadaye tutakuweka mara fulani. Umeona? Lakini wanasiasa kama wanasiasa, acha tu wawe wanasiasa. Mwisho wa siku unakuta kwamba likishapita lile la kwao, basi wewe unakaa unasema basi ndio nishafeli mwaka huu, niangalie mwaka mwingine. Kwa hiyo sasa umri na wakati unaenda, umeona, na fani bado ipo, na wao wakishatimiza majukumu yake, mtu akiona kashapata kile anachokitaka basi sasa wewe unakuja kugundua kwamba wale watu walikuwa wanatumia hii kwa staili hii, ilibidi mimi kama ilibidi wa kunisupport, wa support wakati ule, umeona, mpaka sasa hivi sijaona hii utanyonya kesho, utanyonya kesho, hii cha kuku hii mbaya. Unakokuja kungamua kunakuwa kidogo mbali. Hiko ndicho kilichokuwa nilikuwa nimeshirikiana na wanasiasa, lakini mwisho wa siku ikaja kuwa
Ni wanasiasa wangapi ambao ulikwisha fanya nao kazi kwenye kampeni toka?
kuna mtu mmoja hivi yule nani mwenyekiti wa mkoa marehemu Mzee Mtopa, nakumbuka kwa heri, yule babu kidogo alikuwa amejitahidi kutengeneza ukaribu sana na mimi, umeona, na saa kunifanya Kilwa initambue au Lindi nitambue kwa sababu ya yule marehemu babu, umeona. Hata wimbo wangu wa kwanza kabisa kufanya rekodi na kuja kuzindua kwenye kampeni pale Kapa Garden, yeye ndo alitoa support mpaka mimi nimeenda kufanya recording. Sasa yule babu ilikuwa tu ni uwezo wake wa kuweza tu kutengeneza mazingira fulani ya wewe kwenda kufanya recording na kurudi hapa. Sasa kuna wengine sasa ambao wapo juu zaidi, wale ndio litaji, yani connection za kunifikisha kwa wale ili waweze kunishika mkono zilikuwa bado ni ndogo sana, umeona. Kwa hiyo yule babu alitakiwa akifanya vile ananipush mimi nafanya japo kurekodi na rekodi, lakini sasa kunikamata kuniinua zaidi hapo ndo nilikuwa sijapata. Kwa hiyo yule babu marehemu Mzee Mtopa kidogo alinipiga tafu, umeona, enzio akina Madabida sijui 2010 akina Madabida walikuwepo wale. Ndio hivyo naye akaja akaanguka, unakuta tu mtu kama ndo anapatia sababu kwa sababu kakosa, lakini sio kusema uwezo ule kusema kwamba nimchukue huyu nimefeli biashara hii, lakini kama namchukua huyu na pambana naye inawezekana ikawa ni soko kwangu pia.
Unaona, unajua hivi vitu kufanya tofauti mtu na anavyofikiria, uelewa unakuwa tofauti kwa huku kwetu. Mimi neno langu kwamba unajua kuna baadhi ya wasanii nani, baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Kandewa bwana anapiga muziki wa zamani, Kandewa bwana sijui anapiga muziki sijui yabadiliki, sijui na hivi. Mimi niseme tu kwamba unajua kuna muziki, hii muziki ya bongo inachanganya, sababu kila siku tunakuwa ni watu kubadilisha style. Tofauti na muziki ya wenzetu ambao tunasikiliza, na huu inaenda mpaka mwisho wa siku tunaenda kuchukua muziki kutoka nchi jirani za kwa wenzetu kuja kuiga huku kuleta huku ili mradi tu tuonekane tuna style mpya. Hii sio sahihi kwa sababu wabongo kama wabongo tuna muziki wetu, na katika muziki wasikilizaji, mashabiki, kuna wazee, kuna vijana, kuna watoto, unaona, na kuna wanawake pia. Na ndio maana akina mama wamejaribu kidogo kujitengenezea muziki wa aina yao, umekuwa ni taarabu, umeona. Taarabu haivuji. Haivuji na wala haipiti na wakati, itabadilika tu, leo itapigwa muondoko huu, kesho kutwa muondoko huu, kesho kutwa itakuwa hivyo. Lakini sasa sisi Bongo Flava utakuta kila siku tunataka kubadilisha. Lakini pia tunao mashabiki wazee. Wazee ukiwapelekea sijui kampigia sijui piano, sijui singeli, sijui, kwa kweli unamwacha njia panda. Ila kuna mziki bado unabaki wanaupenda. Umeona? Na tusijipe tathmini ya kusema vijana na wazee wengi vijana, hilo uongo. Ila kwa kuwa sisi tunatembea tembea na tunahangaika hangaika tunajiona wengi. Ila wazee nao wengi kwa sababu wanakaa tu nyumbani. Wanakaa tu nyumbani na kwa hawaonekani mara kwa mara. Kwa hiyo kuna mziki fulani utakuta kwamba ukiupiga leo wanaupenda na unapendwa kweli kweli na wazee hao, akina mama, na vijana wengine baadhi yao. Sasa ukisha kuja baadaye watu wote tunakimbia tunahama kwenye ule mziki. Tunakimbilia kwenye mziki mmoja, kwenye singeli tunaenda tunawapa shida hawa. Kwa sababu wanakuwa kwa kwenda hawana. Umeona? Kwa hiyo mimi nakomaa kwenye melody hizo. Ni sio kizamani sana, lakini kuna idea fulani vya za kiasili asili ndo bado tutaendelea kubaki kwenye hizo. Niseme tu kwamba niwaahidi kwamba sitoyumba eti kwa kusikiliza kusema kwamba labda nitabadilisha leo nitanani piano sijui vitu hivyo vyote hivyo ni mziki wa kupita tu kama ninavyozungumza kwamba unapita, lakini baadaye unarudi kwenye masebene yanadunda kama kawaida. Unaona akina Christian Bella, akina nani, akina nani toka ameanza huo bado wanaendelea na sebene zao. Na wapo wanaendelea kuita tu akina Ali Kiba mpaka leo hawavuji kwa sababu na staili wanazokuwa wanazitumia tumia. Ila hizi kibongo flavor zaidi, ukiingia kibongo flavor zaidi, kazi niseme tu kwamba ni kutoboa. Yaani ukishatoboa na staili yako hiyo, yaani nikifika pale ambapo unapataka, sidhani kama mimi nitarudi nyuma. Kwani Mrisho Mpoto si staili zile, si za kiasili zile, lakini ndo yule bado mpaka leo, na hajatokea mtu akusema akamwiga yeye akafanana mpaka akamtengua yeye na akamshusha. Yule tunaye bado mpaka leo. Kwa hiyo nasikiliza, napokea maoni, lakini sio kila maoni lazima niyafanyie kazi. Mimi naitikia tu mengine, lakini hili nafaa, hili halifai, na achana nalo. Sibishani na mshabiki.